Kwingineko ni kwamba viongozi wa kisiasa katika kaunti za Isiolo, Marsabit na Tana River wametangaza kubuniwa kwa kundi ambalo litapigania maslahi ya wakazi wa kaunti hizo tatu. Viongozi hao wanadai kuwa nia hasa ya ushirikiano huo ni kushinikiza maslahi ya wakazi wa kaunti hizo katika kiwango cha kitaifa.
Gavana, kuja kuja, ongea na watu wako.
Viongozi hao walisema haya huko Kina, eneo bunge la Isiolo Kusini, wakati wa sherehe ya shukrani aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Abdullahi Banticha, ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa fedha na mipango ya kiuchumi katika kaunti hiyo, na Hababa Galgalo ambaye ameteuliwa kuwa afisa mkuu wa fedha katika kaunti. Viongozi hao wakiwemo gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim Guyo, mbunge wa Sako Ali Dido Raso na aliyekuwa gavana wa Tana River Hussein Dado walitumia fursa hiyo kutangaza kuwa wanadhamiria kuungana kwa minajili ya kuboresha maisha ya wakazi wa kaunti tatu za Isiolo, Marsabit na Tana River.
Amesema tumesupport serikali. Serikali imeweza kuhifadhi, kutupatia cheo hapa na pale, lakini bado tunangojea.
Mungu amechagua viongozi, wacha tusimame na wao. You are lucky to have a governor who has proved himself elsewhere. You start dividing yourself into, hata unaweza divide familia yako. Kijana huyu mzuri, huyu mbaya. So akili hiyo toeni, dunia inaanza kuwa pamoja, we are in a global village.
Walisema lengo la kuungana sio kumpiga vita mtu yeyote, ila ni kutetea maslahi ya jamii katika ngazi ya kitaifa.
Sisi hatujashikana kupiga mtu yoyote, hapana. Tunaelewana watu wa Kina? Watu wa Kina mnashika? Reason yetu ya kushikana, tukasema chairman yetu ni Raso, ni kuhakikisha maendeleo imemiminika hizi sehemu.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa eneo la Nyanza wanaounga mkono Rais William Ruto wameanzisha mchakato wa kuwasajili wanachama wa chama cha UDA. Shughuli hiyo inalenga kuwasajili wanachama 2,000 wapya katika eneo la Nyanza.
It will not be forceful, but it will be very, very free, very, very peaceful, and very, very friendly. That is what we are up to here, and that is what UDA stands for.
We are talking about from the ward level to the locations, to the sub-counties. So UDA is all over.
Our target is to register nearly 250,000 people in the next 1 month. So it's going to be big, it's going to be serious, and this is just but the beginning.
Viongozi hao waliokongamana katika eneo la Awendo, kaunti ya Migori, walisema wananuia kumaliza ubabe wa chama cha ODM katika eneo la Nyanza.